Kuna story moja mjamaa alikuwa anasemaga Mungu katika maombi anajibugu haraka, ni maombi ya kufa. Yaani hayo hamsumbuani. Kuna mjamaa mmoja alikuwa life imemsumbua, imemkera, anasikia hasira, vitu haviendi. Akawa anatembea namna ya akasema, yani kwa jinsi mimi namuomba Mungu ajibu na namwambia iki afanye afanye, kile nafanya, Mungu niue. Yani alipokuwa anaongea hivi, unaelewa tu vitu vinajiconnect tu, yani ili kutengeneza tukio. Ni alikuwa anapita hivi chini ya mnazi, haijulikani hiyo nazi vile ilipokonyoka na upepo juu. Sio Mungu ameiruhusu, ni upepo tu ulitingisha mti, nazi ikapokonyoka. Yani ile anavyosema mimi nimekereka kama vipi ni, yani hajamaliza hiyo sentence, nazi chini pu, ae! Akabadilisha maombi, Baba ninarudi mbele zako kwa unyenyekevu mkuu, kwa sababu mimi ni mkosaji, niliwaza vibaya. Halafu anakuja mbele anasimama, analifanyia tathmini tukio. Yaani Mungu namuomba habari ya kazi miaka yote hanipi, kifo hivi mara moja dakika anashusha nazi ya utosini. Kumbe hamna connection ya Mungu, upepo uligonga kitu, lakini ikamsaidia kumshape akae kwenye njia fulani ya kuelewa. Acha kujitakia, kujiombea mabaya. Nazi ilikuwa inamkumbusha huyu jamaa ya kwamba hauna sababu ya kuomba mabaya pindi mema yanapochelewa. Aliyekuumba aliweka timing zake juu ya maisha yako. Anajua unachopitia, anajua majibu yako. Nami leo kwenye ibada hii nakwambia, hata kama majibu yamechelewa, tunaenda kumkera Jehova upya kwenye ibada hii. Tumsumbue, tumwambie Bwana, tumekuita vya kutosha, tumelia vya kutosha, now enough is enough. Hakuna kitakachoendelea leo. Vurugua mipango leo, vitu vinakuja.